Naitwa Masha Love, mama, mambo vipi? Mzima.
Poa.
Umependeza.
Asante sana.
Katika hati naingia pale mlangoni, kuna mtu akaniambia, hebu ukipata nafasi ya kumuuliza Masha, muulize Masha lini na sisi tutasherehekea kama hivi.
Ni majaliwa Mwenyezi Mungu hayo. Mungu akipanga inshallah tutapata watoto na sisi tunapenda, ila ndio hivyo Mungu anakuwa hajajalia.
Au shemeji ya jamhuri.
Hamna, sio kama hivyo. Ila tu inakuwa ni muda bado.
Sawa sawa madam. Tupo na Cox hapa pia.
Nipo.
Tajiri Cox.
Kila sehemu nipo.
Ni dawa ya dawa yetu.
Dawa ya minyoo.
Amevaa suti.
Bana tumbo na wewe ni waje. Sasa bure. Suti imenibana tumbo jamani. Nashindwa kupumua. Yaani suti ni moja inanitosha. Kila kila inanibana tumbo jamani. Mara msuri utaniua.
Okay.
Na ni sitiri.
God Maidana, wacha tuambie kwa Cox dawa ni yao. Hiyo ni ya minyoo. Ujisikii wivu sasa?
Kunywa hapa. Hiyo usinywe cha kunywa mimi.
Haujisikii wivu sasa? Eti madam Masha.
Eh?
Hausikii wivu kama hivi?
Na si ndio hivi nawalea watoto wadogo zangu.
Jamani, tuletee na sisi wa kwetu.
Hmm?
Tuletee na sisi wa kwetu. Sawa madam. Madam, moja kati ya kitu ambacho saa hizi kinaenda viral sana na moja kati ya interview ambayo nimefanikiwa kuiona ni swala lako la wewe na ndoa yako na bwana mkubwa. Tunataka tujue vipi, umeshaamua au bado?
Jamani, yani kiukweli kabisa mambo ya ndoa nimeshachoka. Nimeshakuelezea. Ikitokea nikiolewa hewala, ikitokea pia sijaolewa, sawa.
Anaolewa?
Moze mwanangu, ameoa Moze huyu.
Acha.
Masha mnamjua. Masha tangu na Moze, Masha kabadilika. Huyu Masha huyu, ukutana na kana klabu. Kiuno mshiki.
Siku hizi
Kiuno mshiki. Huyo Moze anapiga.
ya kweli madam. Nataka nijue.
Ana wivu sana.
Ana wivu sana.
Moze anionea wivu sana.
Anaona wivu sana.
Sana, mkorofi.
Moze.
Lakini uzuri anashika sana simu yangu, hajawahi kukuta message mbaya kwenye simu yangu.
Ni kweli?
Sijawahi kucheat kwanza.
Hujawahi kucheat?
Sijawahi na sitakuja kufanya hivyo vitu. Yaani yeye aibu sana.
Unampenda sana Moze.
Masha anapenda. Masha ukienda pale Sumo Jumapili, ukimgusa nasikia Cox ya Moze yupo. Cox usikumbatie Moze yupo Masha.
Masha. Kwa kumbe anampenda sana Moze. Ndio maana hujawahi kucheat. Sawa madam. Nataka nijue swali lingine. Sasa hivi pia tumekutana na swala zima la wasanii wa music kuonekanika kama vile wana ugomvi mkubwa na waigizaji.
Nani?
Waigizaji.
Wasanii wapi?
Tumekutana na kauli ya kaka mkubwa Niki pia amezungumzia hilo swala. Inaonekanika kwa namna ndio.
Akasema mashangazi. Sasa yaani ngoja nimwambie. Kwani mtu akiwa na miaka 30 ndio kashakuwa shangazi?
Au mshangazi unaanzia umri gani?
I don't know, kwa mimi ninavyojua Lulu ana miaka 29. Hata hiyo 30 hajafika bado. Sasa sijajua kama 30 ameingia mwaka huu. Kwani basi yake mwaka huu tayari? Bado. 30 ameingia mwaka huu.
Okay.
Lakini pia kwani akiwa shangazi haipiti? Kumbe hii ni interview kamera sio. Huyo kwanza ngoja nikwambie nani alokuja na kadi la kliniki la divorce akamletea Lulu kwamba yule ni mtoto.
Hamna.
Kwa sababu sasa hivi pia Jay-Z wanapenda wadada wakubwa au hujui?
Wadada wakubwa?
Jay-Z wanapenda watoto wakubwa, wadada wakubwa.
Hamna bwana.
No, hakuna mvulana mdogo anapenda kudate na mtoto mwenzake. Wavulana wadogo kuanzia miaka 24 wanapenda kutembea na wadada wakubwa kama sisi.
Sio nyinyi ndio mnawataka.
Hata hatujawahi. Wewe nini? Unataka niombe samahani?
Si nyinyi ndio ambao mnawaconvince kwamba hawa watoto wadogo wananuka maziwa.
Hapana, no, niombe samahani baby. Yaani nikamtongoza mwanaume.
Haujawahi?
Sijaweza.
Haujawahi kutongoza mwanaume? Kwa hiyo unachukuliaje hiyo kauli ya Niki kwamba nanilini ni mshangazi?
Ni ana mawazo tu kwa sababu mwenyewe pia ni mshangazi wa kiume.
Wewe mshangazi wa kiume. Nani aliyekwambia?
Sa?
Nani aliyekwambia wewe una kadi lake?
Yeye alivyomwambia Luludiva ana 30 ana kadi la Luludiva, amemzaa. Kwa sababu alibeba mimba yeye Luludiva.
Hajaamka. Okay. Wewe unaandika, lakini ngoja nikuulize swali lingine. Sasa hivi wewe ukiingia kwenye mahusiano unaangalia kuhusiana na nini? Na umri.
Kwa sababu tayari mahusiano ninayo, kwa hiyo siwezi kuwasemea watu.
Uliangalia umri ama kuangalia?
Kuhusu yeye ni mdogo, atajua baba yake na mama yake. Mimi ninachojua furaha yangu inapotoka kwa huyo mtu.
Wewe hujali kuhusiana na udogo wake na ukubwa wake.
Sitaki kujua.
Short way ni kwamba unawasisitiza pia watu wasiangalie umri.
Thank you. Tumekuja kumpata.
Muache bwana.
Ya baba.
Muache. Shida.
Shida.
Sawa.
Kuja uone. Kuja uone.
Sawa.
Kwa hiyo kwa short way unawaambia watu wasiangalie umri.
Eh.
Hoteli.
Okay. Sawa madam, mimi
Ukaangalia umri, nifungulie ya mtoto.
nashukuru sana madam.
Umri anajua baba yake na mama yake. Sisi hatutaki kujua. Sisi tunataka kujua, tunakuwa kuenjoy basi.
Ili penzi ni la mwisho au tusubirie lingine?
Njoo mwanangu.
Hili ni la mwisho na mwanzo. Kwanza siwezi kucheat na sitaki kumwacha Moze. Nampenda hatari. Mwanamume kama yule Moze namwachaje?
Masha anapenda Moze.
Acha.
Kesho nini? Kesho Jumapili. Njoo simu pale. Mguse Masha tu hivi.
Hatari inakuwa.
Moze anapiga vitasa.
Coxi, moja story ambayo dada Macha amezungumzia hapa. Amezungumzia habari za watu kudate na kuangalia umri. Wewe kwako inakuwa vipi?
Wanako lazima na wana akili, sio watu 2000 hao.
Sio tu
Hawana akili. Kama kina Masha ndio wana akili, sababu Masha watu wanajua. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kama huyu, ana mmoja atamsumbua. Wewe Masha huwezi kumwambia utampa hela, huwezi kumwambia. Huwezi kumwambia Samu, huwezi kumwambia Samboi.
Okay.
Hata sasa maisha yote unajua yashapitia. Kwa sababu kama tu na mtu amuoe. Umeelewa? Hata kwa juzi 2000 ndio wana thamani hela na sio na Samboi. Masha ana hizo. Masha anaangalia mtu anayempenda basi.
Asha
Tushamaliza.
Upendo.
kashavuka huko. Asha kashavuka kumpenda mtu anapenda pesa.
Yeah.
Macha kafanyaje?
Mimi pesa wewe. Mimi si asikia siongei. Mimi na siri moyoni. Siongee hapa.
Nataka mahusiano
Vitu ambavyo Masha na Moze wamiliki. Mimi nimeonyesha kwa macho yangu, siwezi kuongea hapa.
Kidogo.
Amenifinya hapa, amenifinya. Siwezi kuongea.
Ndio alisema apartment.
Bali usiongee. Mimi najua mwanangu, sio mdogo.
Vitu vingi.
Kwa hiyo mkono watu wanapendana, msiingilie. Wana mipango mingi sana. Mimi nimeiona mipango yao. Nikasema asante Mungu. Anaonyesha Masha juzi kati anaonyesha. Nikasema wewe hawa wana vitu vikubwa ambavyo ala mfanyakazi wa serikali wengine wengi hawana hawa wana.
Kwa hiyo kumbe tukae tu stay tuned. Huyu na Moze. Una feel proud kuwa na Moze lakini.
sana. Na enjoy, nampenda sana.
Sio stories za mtandaoni zinakukata vibe.
Hakuna. Yaani hata akichiti pale bado nitakuwa naye. Yeye ni mwanamume ambaye ameniheshimisha mimi. Kusema mimi ni mwanamke wake.
Mbona Mbadiaga amemposti Okello ampaje?
Haya dada, lakini tunakuomba tafadhali tu bless na sisi kama wewe, sawa?
Sawa, tutajitahidi. Itabidi tufanye mapenzi kwa nguvu.
Haya bana.